So the first part of this topic is the history of the cell. But before discussing regarding the history of the cell, kwanza wengi wenu mmetoka O level and sometimes kuta mtu O level labda mwingine akumaliza topic akufanya nini. So most of people wanakuwa wana worry, wanakuwa wana hofu. Itakuwaje, mimi sikumaliza topic na vitu kama hivyo, na wengine wanakuwa na maswali mengi mengi kwa bwana, itakuwaje, what if kama sikumaliza topic, je, can I handle advanced level na vitu kama hivyo. Usiingie advanced level kwa hofu ambazo watu wanakuwa wanakuambia, "Ah, bwana, advanced level there is 1 2 3." Usiingie advanced level kwa hofu hiyo. So ingia ukiwa na uelewa, and sometimes there are people kweli walishindwa kupata A kwenye advanced biology and because of that reason wanapelekea kutengeneza hofu hata kwa wengine, you cannot get A in your advanced biology and things like that, 1 2 3, but sio kweli. Kila kitu kinakuwa kinawezekana isipokuwa ni mwalimu uliyempata. Mimi kwa uzoefu wangu ambao nilifanikiwa kupata A ya advanced biology na kuwa najua ni vitu gani vya muhimu vya kuvizingatia katika hiyo advanced biology ili uweze kupata A. Advanced biology sio somo gumu, isipokuwa walimu wengi ambao wanakuwa wanalifundisha kuna mambo mengi wanakuwa na skip. Kwa hiyo mwalimu akishakuwa na skip mambo mengi, at the end of the day tunakuwa tumefika eneo ambalo mwanafunzi anakuwa anashindwa kuelewa vizuri mada, anashindwa kuelewa vizuri topic kwa sababu ya style ya ufundishaji wa mwalimu ambayo alikuwa na skip vitu vingi. Kwa hiyo hautakiwi kuingia advanced level na hofu, hautakiwi kuingia na mentality ya kuamini kwamba vitu ni vigumu. No, unatakiwa kuingia na mentality ya kwamba vitu ni vyepesi, vinawezekana. Vile ambavyo mimi niliweza kuwa mwanafunzi wa pili kitaifa na hatimaye kuniona hivi nafundisha, naandika books, nafanya nini, it is possible kwa kila mmoja. So mimi niko hapa kuweza kutimiza dream zako wewe, wale ambao mna dream kuwa a doctor of medicine, una dream kuwa a pharmacist, more especially wale ambao mna dream kozi mbalimbali za afya. Huwezi ukasoma afya bila kusoma biology, especially wanafunzi kama wa PCB, there is a variety of courses ambazo anaweza kasoma huku advance, anaweza kasoma chuoni. Kwa hiyo niseme nawakaribisha.